Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone na karibuni tena Ruhys Kitchen. Leo tutajifunza jinsi ya kupika egg chops ama kababu zenye yai kati. Kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge kengele itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipitwe kupata taarifa kila nikiweka video mpya. Pia unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina. Kwenye pishi letu la leo tutahitaji nyama kusaga nusu kilo. Hii nyama niliiunga kwa kutumia kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa, tangawizi kijiko kimoja kikubwa, ndimu moja na chumvi kiasi. Nilichanganya vizuri na kuipika bila kuiweka maji mpaka ilivyoiva na kukauka kama hiyo yangu hapo mnavyoiona. Tuna batata moja ambayo nilimenya na kuikatakata na kuichemsha. Dengu za mapande nimetumia kikombe kimoja ambazo niliziroweka kwa muda saa moja na kuzichemsha mpaka zikawiva kiasi. Kitunguu maji kimoja, pilipili manga nusu kijiko kidogo, garam masala kijiko kimoja kikubwa, chumvi kiasi. Haya ni majani ya kotmiri, pilipili ya kijani, mayai matano niliyachemsha na kuyakata sehemu nne, na haya ni mayai mabichi mawili. Kwenye mashine yangu ya kusagia niliweka dengu zangu na kuzisaga mpaka nikapata unga. Wewe kama huna hii mashine unaweza ukatumia ile ya blender ya kusagia vitu vikavu. Weka kitunguu maji na pilipili na uendelee kusaga. Tutaweka mbatata zetu na kuzisaga. Weka nyama yako nusu, usiweke yote humu, tutabakisha nusu na kuisaga nusu. Mchanganyiko wetu upo tayari sasa, na tutaweka kwenye bakuli na kuchanganya na vitu vingine vilivyobakia. Nimeweka nyama kusaga iliyobakia, garam masala, pilipili manga, chumvi, majani ya kotmiri na mayai mawili. Uchanganye vizuri mchanganyiko wako, na hapa kama utaona mchanganyiko wako umekuwa mwepesi sana, basi unaweza ukaongeza bread crumbs, ule unga wa mkate. Fanya madonge yako kama hivyo na uweke yai kati na ufunge, ufanye shape za egg chop. Tutazichoma kababu zetu kwa mafuta ya moto sana. Hapa tayari vitu vyetu vyote vimewiva, kwa hiyo hatuhitaji kuchoma kwa mafuta ambayo ya baridi, kababu zako zitapasuka. Kwa hiyo yapashe mafuta yako yawe makali na uzichome hizi kababu zako. Zichome mpaka ziwe na rangi ya golden brown na uzitoe. Utaendelea kuzichoma kababu zako zilizobaki mpaka zimalizike. Na hapa pia usitie kababu nyingi kwenye mafuta, kwani zinaweza zikapasuka. Weka kababu kidogo kidogo. Nimechukua yai moja na kulivunja na kulipiga piga. Hili yai nitatumia kwa ajili ya kuzichomea tena egg chop zetu.
Zigaragize egg chop kwenye mayai na uzichome ili upate mwonekano mzuri wa egg chop zako. Egg chop zetu ziko tayari na ni nzuri sana. Naomba ujaribu hii recipe na uniandikie kwenye comment umeziona vipi. Asanteni kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa recipe yetu, na tutaonana tena. Kwaherini.